E bana, Kajala anakuambia kwamba kisicho riziki hakiliki, eh? Jamani, haya maneno yamekuwa matamu sana kwa mashabiki wa Harmonize and of course kwa sasa Kajala na Harmonize ni kama wanaendelea kuchafua hali ya hewa na ni moja kati ya jambo ambalo watu wengi wanafuatilia, wanatamani kufahamu. Kwanza kabisa nikupe hii, Harmonize kaweza kukua huru sasa kwa Kajala. Kwa maana gani? Nikukumbushe tu kwamba kipindi cha nyuma hapo Kajala alikuwa amemblock Harmonize, alikuwa amechezea block moja makini sana. So Harmonize akawa hapati fursa hata ya kulike picha za Kajala au kucomment sehemu yoyote, lakini mpaka sasa hivi tunachokiona ni kwamba Harmonize ana uwezo wa kulike kama ambavyo unaiona hii hapa picha ambayo ameiposti Kajala, na akasema kwamba kisicho riziki hakiliki kwa Kiingereza, lakini mimi nimekutafsiria kwa Kiswahili ili twende sawa, si ndio jamani? Nafahamu sisi sote ni Waswahili, kwa hiyo lazima twende sambamba na Kiswahili chetu. So ni moja kati ya jambo ambalo kwanza limewashtua watu jamani. Mbona kama imekuwa ghafla hivi? Maneno yote yale kwenye mitandao ya kijamii na wambea walivyozungumza kwamba Kajala hawezi kurudiana na Harmonize na vitu kama hivyo, mbona imekuwa ghafla sana? Na ni moja kati ya jambo ambalo mashabiki wa Harmonize wanafurahi sana, kwanza kabisa kuona Harmonize ana like picha ya Kajala, ana like kitu ambacho Kajala amekiposti, na tunaona jinsi ambavyo mambo yanakuwa. Wengi walisema Kajala hawezi kurudi kwa Harmonize, lakini kwa kumwachia huru hivi, kumwani block, kuna maanisha kuna tafsiri kubwa sana na kunatoa maana kubwa zaidi kwa mahusiano hayo ya Harmonize pamoja na Kajala, moja kati ya mahusiano ambayo watu wengi sana wanayafuatilia na watu wengi pia wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Kajala hawezi kumsamehe Harmonize kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea, lakini pia wengi wakawa wanasema kwamba Kajala arudishe moyo nyuma kwa sababu maisha inabidi yaendelee, na Kajala alikuwa hajawahi kufanya jambo lolote kuhusiana na haya ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa kipindi kirefu sana, lakini mpaka sasa hivi tunaona ni kama bidada uzi umelegea hivi, yani maneno yamekuwa mazito sana ya Harmonize. Misamaha imekuwa mingi sana na watu mbalimbali ambao wameendelea kumshinikiza Kajala arudiane kwa Harmonize. Yamekuwa mazito sana, ndio maana tunamuona amelegeza uzi, na tunachokiona kwa sasa ni huenda kukawa kuna episode nyingine, kuna season nyingine ambayo inafuata ya mapenzi kati ya Harmonize pamoja na Kajala, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona range imenunuliwa ya kwanza, tukaona range ya pili imenunuliwa, watu wakasema kwamba Kajala hawezi kuzikubali hizo gari. Tunachosubiri ni kwamba ni lini na ni siku gani ambazo tutaziona hizo gari amekabidhiwa Kajala. Na ni moja kati ya kitu ambacho pia wengi wanakisubiri kwa hamu na wengi wanatamani kuona. Lakini kwa sasa advertisement imeanza kwa namna hii, ni kwamba Harmonize amekuwa huru, ameachiwa, alikuwa blocked, sasa hivi anaweza akalike hata picha ya Kajala, na Kajala mwenyewe amekwambia kisicho riziki hakiliki. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo, wewe una maana gani ya hili neno? Wahenga walishasema. Sasa wewe tafsiri yako ni ipi kutokana na kile ambacho amekisema Kajala? Lakini kama au kuifuatilia interview ambayo Harmonize alizungumza maneno mazito kuhusiana na Kajala, huenda pia haya yakawa ni sababu ya yeye kurudiana na Kajala. Endelea kubaki na mimi hapo kwa kuitazama hii interview, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.
You understand? Like from the bottom of my heart. You understand? So it's like I miss her so much. I just feel like even those awards without her kissing them, hug them, it doesn't mean anything to me. You understand? So all I need, I just want her to come back. So it's like kama umeniuliza kwamba ungeisha pembeni, of course hii ingekuwa ni one of my best nights ever in my life. So I will wish her to be around me right now.
Okay,
But I believe everything is gonna be okay.
pengine mission yako hii ikishindikana, tutamwona Harmonize akiwa single kwa muda mrefu zaidi.
No, I don't want to promise that because it's emotional na kitu ambacho kinaendelea it's not something that I'm planning to do, eh? Sometimes unakuwa tu umekaa unajikuta tu like so na explain, maybe she can understand where you're coming from, you feel me? So it's like sio kitu ambacho nakipanga. Let me tell you this, mimi ni dhaifu sana kwenye kusikiliza moyo wangu. I always go with something makes me happy. Even when it's come to music, when I love the song, it doesn't matter how big you are, it doesn't matter wewe ni mtu aina gani. Kama umeona mimi nimekuwa nikifanya collab na wasanii tofauti tofauti, akina Mabantu, nimefanya collab na wasanii kama wasanii tofauti tofauti ambao if you see levels, of course wanafanya vizuri, lakini when you ukiangalia links, tuko na link tofauti, but what matters to me is my emotional, my feeling. So I always go with something that I love to do, you understand? So hata inapokuja kwenye swala la biashara au hata kwenye swala la mahusiano, what matters to me, I do with some, like I go with something that I love, you understand? So siwezi nikapanga kwamba eti nitakuwa single forever, you understand? Labda nitakuwa na mtu mwingine, I don't really know about it, but.
I just wish for her to come back because it's been so bad to me. You understand? Like I remember my sister became HARMONIZE. Haijawahi kutokea nika spend inside my room for 3 days without going out. You understand? Even my people in the gang, they're going crazy. They'll be like, "What's going on with you?" You understand? Like, wakitaka kuonana mimi, they come to my room and we talk. But I always give myself hope, like, okay, this is punishment. I understand that I did wrong. You understand? Na naamini kabisa sikuwa kwenye mawazo yangu ya kawaida or situation that happened because she knows how smart I am and I believe myself I'm too smart. So that is what it is, and I just wish her to come back, and that's I can say for now.
Swali kubwa la mashabiki wa HARMONIZE juu ya lile bango ambalo pia liko pale Manyanya, Kinondoni. Nani ameweka lile bango pale?
Myself, me, mimi hapa 100%, and I spent it 12 million, kama milioni 10, and it's gonna be there for almost 6 months.
Okay.
And the reason, if you ask me the reason, like our situation is very crazy, but I believe kama Mwenyezi Mungu atatokea tuka pamoja, it's gonna be one of the most inspirational relationship. Kuona mimi and her, we're getting back together, and just something I wish, you understand, because I know when I look at the situation, naona kabisa the situation was so horrible, but I just thank God wote tumekuwa wazima and it's the past, and we're going to inspire a lot of people, you understand, kwamba kama walishai kufight ikawa hivi ikawa hivi, na sisi tuko pamoja. A lot of generation on the street ambao wanatutazama kama vioo, ita inspire, lakini pia itaenda kuwafundisha watu kwamba when it's come to lovers fighting, so you better be quiet kwa sababu anything is possible. So I real, real wish her to come back, and I pray to God every day because like I cannot pretend, like no matter how I am, but I just came from ghetto and I know binadamu nishai kumkosea mama, nikamkosea baba, come back and naomba msamaha, nishakosea marafiki mtaani. Kwa nini shida kumwomba msamaha mtu ambaye somebody I love? Nitakuwa nashindana moyo wangu. I can't do that shit, you understand? That's why I'm here louder and to say this, like, okay, I know that I did it wrong to her, I did it wrong to her family, I did wrong to everybody, mpaka naamini hata familia yangu mimi mwenyewe nilikosea. So I'm just human being. Sometimes I do wrong, sometimes napatia, but all I need for now is just her to come back. Yeah, that's all I can say for tonight.
Akihitaji kukurudisha kwa lengo la ndoa, uko tayari kwa ajili ya kuwa naye?
That's gonna be love talk.
Sawa, Hamo, turudi kitu ambacho umekifanya leo cha kutoa tuzo, umefanya dedicate kwa ndugu yako Diamond Platnumz.
Kuhusiana na tuzo za.
Watu watajiuliza maswali mengi, kwa nini uliamua kufanya vile?
Well, unajua hamna kitu kizuri kama kujua nafasi yako. You understand? Kujua nafasi yako kwenye nchi ni kitu kizuri sana. So unaona kabisa ni mtu ambaye anajua nafasi yako, kwamba anajua kwamba amefanya hichi, amefanya hichi. Alifanya pakawa msanii anaitwa huyu, msanii anaitwa huyu. Umeona bana, mwenyewe anajua. Na ndio maana alivyokuja kwenye swala la tuzo kutaka kushiriki. So it means kwamba he deserve better. So of course serikali nipongeze sana kwa kutengeneza tuzo ya heshima kumpatia yeye pamoja na kina Bi Kidude.